Tamasha la Simba Day limetamatika, niko na shabiki wa Simba hapa, anaweza kutuambia nini kilichojiri leo. Vipi ndugu yangu?
Kama kawaida.
Ba, tukio umelionaje?
Tukio zuri, yani ndo tukio namba moja barani Afrika hili.
Ndio.
Yaani si tukio la Simba Day ndo tukio namba moja barani Afrika. Yaani sisi hatuna jambo dogo. Na leo tulikuwa tunapasha vichwa moto kwa sababu kuzitumia siku tarehe 16. Kwa hiyo tunawaambia wale wajipange. Msimu huu Ubaya Ubwela season 2 ndio kufanya vitu vikubwa sana yani.
Ndio.
Yeah.
Ukiangalia jumla ya tamasha lilivyoanza mpaka lilivyotamatika, unalizungumziaje jinsi ambavyo limefanyika?
Tamasha limeanza vizuri, tumemaliza vizuri, wachezaji tunao, timu tunayo. Mimi na imani tukishikamana tukiwa kitu kimoja, tunaweza kufanya vitu vikubwa zaidi ya hivi tulivyofanya leo. Timu tunayo. Yaani timu tunayo msimu huu, timu tuna timu kweli kweli yani. Sio timu ya kuungaunga. Yaani msimu huu watu maji wataita mma. Kama walikuwa wanataka kichwa Yanga African Modern Taarabu, basi msimu huu sio Yanga African Modern Taarabu tu atapata kichwa. Timu zote zitapata kichwa cha Simba Sports. Tumejizatiti, tumejiandaa. Yaani msimu huu tunaenda kurudisha heshima tuliyopoteza ndani ya misimu minne. Tumenyanyasika sana, tumeumia sana, tumetukanwa sana, tumeimbiwa nyimbo za kila aina, lakini msimu nawaambia wana Simba wenzangu kokote waliko, ndugu yenu Mustafa Likuti mzee wa kujichora kutoka Ukonga Mombasa, tusiogope. Msimu wa kula nyama ndio msimu wa 25 26 ndio msimu huu. Kila mtu atatuheshimu sisi. Sisi ndio baba wa mpira na sisi ndio kila kitu kwenye masuala ya football Tanzania. Hakuna mwingine zaidi yetu sisi. Yeah.
Ubingwa msimu huu unarudi.
Ubingwa sio, yani tunachukua vikombe vyote. Yaani kuadhirisha kama tunachukua vikombe vyote tunaanza siku ya tarehe 16. Siku ya tarehe 16 tunaanza kuchukua na ngao ya hisani. Baada ya hapo tutachukua kombe la NBC, tunaenda kuchukua kombe la CRDB Federation, CAF Champions League tunaenda kucheza hatua ya nusu finali. Yaani hicho hakikipingiki kabisa. Hamna kutuzuia kwa Tanzania, hamna kutuzuia. Yeah.
Timu umeridhika nayo kwamba timu kweli mnayo?
Timu nimeridhika nayo. Mwalimu kafanya rotation lakini timu nimeridhika nayo. Wewe mwenyewe ukiangalia rotation alivyofanya unajua kikosi cha kwanza kiko wapi, kikosi cha pili kiko wapi. Kwa hiyo timu inajulikana kabisa. Wewe unamwona mzee mzima Deroke vitu vyake vilivyokuwa anafanya pale. Unajua kabisa huyu ni beki kweli wa kimataifa, beki ambaye amecheza nchi tofauti tofauti, kacheza Ureno, kacheza Israeli, sijui kacheza Afrika Kusini, Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo unajua ana uzoefu gani na ana ubora gani. Kwa hiyo na maana yake kwamba sisi tumechukua wachezaji sio wa kuungaunga. Wachezaji ambao tunajua waweza kututoa hapa tulipo kwenda kutufikisha mbele huko ambako tunatarajia. Kwa hiyo msimu huu heshima itarudi, heshima itarudi tena kwa kishindo. Yaani matusi yote kwisha. Matusi yote kwisha. Wale waliona hii timu ya safari hii kubwa ndio maana wakahitaji kichwa mapema.
Wamehitaji kichwa.
She. Yaani walivyoangalia kwamba usajili wa Simba Sports ndio maana akasema tunahitaji kichwa. Si umeelewa? Yaani tumekamilika. Kwa hiyo kuhitaji kichwa ni halali yao. Ila mimi katika hao kwa wote tu ambao tutawapa vichwa hawa namhurumia dada yangu tu.
Nani huyo?
Namhurumia dada yangu kwa sababu kichwa inaweza kikamfaa sana yule.
Hapo hapo unajua Yanga ndo amekuwa mpinzani wenu ambaye amekuwa mnawania sana haya mataji. Sasa Yanga, wewe unadhani timu yenu ulivyoiona leo inao uwezo wa kuzima ule moto wa Yanga?
Yaani msimu huu tunaenda kutawaza mabingwa tofauti, yani kibakia mechi hizi.
Mechi nne.
Yaani ndani ya mechi 26 za mzunguko zile. Wa kwanza na wa pili tunaenda kutawaza mabingwa, bado mechi 4. Unaelewa? Kwa hiyo tunaenda kutawaza mabingwa mapema kabisa, hamna kutuzuia. Kama msimu ulioisha tulikuwa tunatengeneza kikosi, tumeenda kuchukua, tumeenda nini, ubingwa ameenda kuamua mechi ya mwisho ya finali, yani mechi ni finali. Yaani maana yake msimu tumeboresha kikosi. Yaani ubora wetu wa msimu ulioisha umeongezewa kidogo. Kina Alassane Kante, Neo Maema, simenielewa? Selemani Mwalimu Gomez, kuna maestro pale Morris Abrahamu. Kwa hiyo yani mwenyewe unajua yani kwa namna gani timu yetu ambayo imeongezewa wachezaji ambao wanaweza sisi kutufikisha kule, sio wachezaji wa kuungaunga. Yani kuna Kamara, yani kocha anamwambia bwana toka namba 6 au toka namba 8 nenda kacheze namba ngapi? Nenda kacheze namba 3.
Ilaka.
She kacheza namba 8. Yule nani Abdulrazak Hamza kacheza namba 6, kazima namba 8 pale. Anafanywa sabu Mligo, anapelekwa yeye, anaenda kwa pembeni. Anaingia Morris Abraham anacheza namba 8. Wale, yani Simba ni raha. Yani msimu, yani kujichora tena kuongeza ubunifu zaidi ya huu. Unaelewa? Yani ubunifu utakuwa mkubwa zaidi kwa sababu mwaka huu ni msimu wa kurudisha heshima. Yani wale chura wale ndio nawatamani wale. Wale maneno maneno yatawaponza. Na kwa sababu wametaka kichwa, sisi tunawaambia tarehe 16 tutawapa kichwa. Usiwaambie sana, tutakuja kukutana tarehe 16. Bwana, tukutane tarehe 16, tusiwe wanyonge. Tarehe 16 tuje kwa kishindo. Mimi na imani hizi goli tuliomfunga leo Gor Mahia zitakuja kuongezeka moja, tunampiga Yanga African moja Taarabu goli 3. Hiyo salamu hapo.